Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kukiri na kumuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu wangu wameihama Qur'an. Sasa malalamiko haya yatatolewa siku ya Kiyama au Mtume aliyatoa tayari? Hii ni bahthi nyingine. Lakini angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na yakini aliyokuwa nayo kwamba watu wameihama Qur'ani, anasemaje? Anasema waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mtume anatoa malalamiko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini asiwalaani walioacha Qur'an? Kwa nini asiwaombee dua mbaya walioiacha Qur'an? Kwa nini? Kwa sababu huwa rahmatun lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na ndio maana anatoa shakwa badala ya kuwalaani, anatoa shakwa badala ya kuwaombea dua mbaya. Ya Rab, watu wangu wameiacha Qur'an. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam badala ya kuomba dua mbaya na kuwatolea laana wale walioiacha Qur'ani, badala yake anamtolea mashtaka Mwenyezi Mungu kwamba watu wameiacha Qur'ani, wameihama Qur'ani. Kwa kuiacha Qur'ani ni kosa, ni kosa. Na ndio maana baadhi ya riwayati zinasema kwamba angalau kwa siku usome hata aya 50. Soma aya 50, sio usome kwamba mwanzo sura mpaka mwisho sura, aya 50 ili Qur'ani isije ikaachwa. Katika rahma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hakuwaombea laana, angalia Qur'ani inasemaje kuhusu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaadhibu hawa wanadamu, hawapi adhabu hawa watu. Kwa nini? Wa anta fihim, kwa sababu wewe upo ndani ya watu hawa. Kwa kuwepo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bainana fi haddi dhatihi ni'matun wa rahma. Na ndio maana al-Imam Ali alayhi salam katika riwaya yake akasema kwamba watu walikuwa na amani mbili kuepukana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Moja ilikuwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tayari neema hiyo ishaondoka. Neema nyingine iliyobaki ambayo inatuweka sisi salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Al-istighfar, kuomba istighfar na msamaha.